Je voudrais présenter à Votre Sainteté et au Saint-Siège les plus sincères condoléances du corps diplomatique.
Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, Balozi Georgios Poulides, dekano wa mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa mjini Vatikani yapatayo 183 kutoka Cyprus, katika hotuba yake kwa Baba Mtakatifu Francisko kama sehemu ya salamu na matashi mema kwa mwaka mpya wa 2023, amewasilisha salamu za rambirambi kwa Baba Mtakatifu Francisko kufuatia kifo cha Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 kilichotokea tarehe 31 Desemba mwaka 2022 na kuzikwa tarehe 5 Januari mwaka 2023. Amegusia kuhusu madhara makubwa ya UVIKO-19, sala ya Baba Mtakatifu Francisko wakati wa maadhimisho ya sherehe ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili tarehe 8 Desemba 2022, umuhimu wa kutafuta na kudumisha amani duniani pamoja na changamoto zake, Hija za kitume zinazofanywa na Baba Mtakatifu Francisko kwa mwaka 2022 huko Malta na Canada, pamoja na umuhimu wa majadiliano ya kidini, kiekumeni na kitamaduni, pamoja na matashi mema kwa Baba Mtakatifu katika hija yake ya kitume nchini DRC na Sudani ya Kusini.